Ishu yangu tu ni kuchanjwa kwa watu wa familia yangu, hiyo hapana. Na hiyo hainifanyi mimi nikawa adui wa mtu. Mmenielewa ndugu zangu eh? Hainifanyi nikawa adui wa mtu, na msapoti mwenyekiti wangu 100%. Ndugu zangu, sijasemea tu hapa, nimesemea bungeni. Wangapi wanisikia bungeni? Ndiyo, bungeni wakati wa hoja ya Wizara ya Afya nilisema mimi mwenyewe, na WhatsApp ipo. Niliweka desa hapo la kielimu zaidi. Na wakati nazungumza, unamuona waziri wa afya na naibu waziri wa afya wamekaa pembeni, wanakubali Gwajima hilo ni desa, wanakubali, wanakubali. Nitaisambaza na hiyo WhatsApp na yenyewe uione kwamba sio kwamba nimekataa hapa. Mimi ni mtunga sheria, nimekataa kwenye nyumba ya kutungia sheria na nimekataa kwenye nyumba yangu ya imani. Na nikaendelea kuwa mwanachama wa chama changu mwaminifu. Nanielewa eh? Juzi kulikuwa na uchaguzi kule Pemba, kwenye uchaguzi wetu wa marudio nilikwenda kupiga kampeni wiki nafikiri mbili au tatu kule Pemba kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi hapa, sasa hivi ninajenga shule ya msingi hapo Chasimba. Ukiwa Chasimba, ukiwa unakwenda Mbweni, sorry, unakwenda Bagamoyo. Ukifika Tegeta ukienda kwa mbele, ukifika Mbweni upande wa kushoto huku pale Bunju, upande wa kushoto huku hawana shule. Watoto wanatoka kushoto huku Chasimba wanateremka mpaka kwenda Kunduchi. Na Chatembo wanatoka upande mwingine wanateremka kwa mguu, wanakuja kuvuka barabara ya Bagamoyo Road wanakwenda kule. Nikaona kwenye bajeti ya halmashauri hakuna shule. Nikasema mimi naanza kujenga shule kwa pesa yangu ya mfukoni, shule. Nimemaliza kufunga lenta ya shule. Kesho Jumatatu namalizia matofali ya juu ya shule ya serikali kwa pesa sio ya mfuko wa jimbo, ya kwangu mimi mwenyewe, ya kula mimi na Grace. Nikitoka hapo nahamia Chatembo, na kwenyewe hawana, na kwenyewe naanza kujenga shule kwa pesa ya kwangu, shule ya msingi. Sasa utasemaje sipendi nchi? Utasemaje sipendi nchi? Pale basi haya pale kuna mafuriko sana. Kuna mafuriko. Mafuriko yale nimekuwa nikiongea na wananchi, tukasema tujenge mtalo. Nikasema mimi mwenyewe, mimi wananchi nawakusanya, gharama zote za kuchimba mtalo, kupeleka mtalo nitalipa mimi mwenyewe. Wananchi na nyie mlete sementi ili na nyie iwe sehemu yenu, nafanya mwenyewe. Kwa hiyo mimi napenda nchi, napenda watu, napenda maliasili ya nchi, nakipenda chama changu. Ila mimi kama mimi kuchanjwa hapana. Nimeamua kuweka nini wazi. Na hiyo sasa unasikia eh? Na hiyo sasa kwa ujumla jumla mtu anasema sasa kama hutaki kuchanjwa na Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa chama chako amechukua mlengo wa kuchanjwa, utafanyaje? Mheshimiwa Rais hivi nafikiri Mheshimiwa Rais ni mtoto mdogo? Mheshimiwa Rais ni mtu mzima. Ukikaa na yeye kama yeye akitafakari hivi anajua vitu, ila yeye ni rais, anatakiwa abebe watu wote. Narudia tena, rais anatakiwa abebe watu wote. Hawezi kuwa kama mimi. Mimi ni mbunge wa jimbo la Kawe na ni mtunga sheria wa bunge ya Jamhuri ya Muungano na baba wa familia yake ya Ufufuo na Uzima. Mimi ni tofauti. Sawa sawa eh? Mmenielewa ndugu zangu eh? Kwa hiyo nitaka kuyaweka hayo vizuri ili kila mtu aelewe kwamba our understanding, our standing comes of understanding. Hatujakurupuka tu